Karangu wa Muraya ameweza kuingiliwa na bloggers pale kwa social media wakisema alisacrifice brother yake. But wacha nikuambie hivi, utajua mazishi ni nini yakifika kwenu. Hiyo mdomo unafungua hivi konyo, pa, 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 pa. Unaanza kuropokwa, oh, sisi tunajua ni nyota ilienda, tunajua Karangu alienda akamsacrifice. Gojea kwenu watu wakufe, uende ukaambiwa hivyo, tuone kaa utaenjoy. Another thing nimeona kwa comment section ya Karangu mkisema hivi that hey, na hii mazishi yao iko na huzuni. Oh, ulikuwa unataka mazishi ifurahia, ukuja hapa Kinuthia. Useless. Those are the things that you have been doing. Nani aliwatrain? Siku ingine sijui ni wazimu mnakuanga nao kwa kichwa ama ni nini. I have seen those particular comments and nikaanza kujiuliza, guy, kwani tunaishi dunia gani? Mimi nilisema kitu moja. Wakati mambo mbaya inafanyika, mimi nitatokelezea hata kama nitakuwa peke yangu, niseme hapa mnakosea. Na wakati mambo inaenda vizuri, sitaongea, mimi nitanyamaza. Hiyo haitakuwa kazi yangu. My good name is Tony and I'm back. Kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza, "Hey, Tony, where are you?" Si niko hapa. Sasa si niwaambie chenye imekuwa ikihappen. Nimeona a lot of haters leo kwa social media. Sasa juu unachukia mtu because alioa mwenye huku unataka. Wacha niwaambie, hapa si siasa. Uh-uh. Tutulie. Wewe ni wewe ulichagua hiyo government iko hapo. Kwanza tukubaliana hapo. Mimi sikuamka asubuhi na mapema kwenda kuipigia kura. Wewe uliamka asubuhi na mapema kwenda kuipigia kura. But saa hii unakwanga wa kwanza kushout one term, one term. Hiyo pesa ilichagwa kwa nini wanachagisha sijui nini? Saa zingine ni kaa akili mnakuanga mweka kwa bag na mnafunikia. I know kuna time ya kupigana na kuna time ya kufurahia, my guy, na kuna time pia ya kugossip. Just know at what time should I speak. Nimeona watu wengi wakitoa hate comments. Sijai ziaddress but naziaddress leo. Watu wengine ni kaa huanga wanatumia haga kufikiria. That is the thing. Wanatumia haga. Sai mtu ame lose someone, ngoja upoteze mzazi ama brother yako ama sister yako, alafu uende ukaenjoy hao wengine wenye wanafanya hivyo. I'll continue saying it. Hata kaa hufurahiangi na Karangu, kuna kitu moja tu unaweza fanya, my guy. Kama unachukia mtu, mbona unamuwatch? Si ufunge, si kwa social media kuna vitu nyingi unaweza soma. Enda kwa hizo vitu ukascroll huko. Au huyu jamani mkora, sijui kuna kitu alikuibia. My guy, kuna kitu alikuibia. Hii story nataka kuishikanisha na story ya Muna Jomo. Ukweli ambao watu hawataki kuisikia. Muna Jomo aliitisha Wakenya pesa na Wakenya wakachanga over half a million. Walichanga pesa. Hiyo nyumba mahali imerenovatiwa, mabati imetoboka. Unajua mabati imetoboka, ikapakililiwa rangi huko juu, hakulipea. Alafu akafanya video akasema, pesa yenu angalieni venye nimefanya. Aliplasta hiyo nyumba nje. Nyumba ni ya matofali, matofali imeshikanishwa na matope, but angalau hata kutengeneza ndani, si lazima nyumba ikae smart nje, tuambiane ukweli, lakini nyumba ikuwe ikikarika ati huko hakunyeshi. So nimeona watu wameingilia Terry and let me speak, sijaiongea kutoka ni release the last video. Nimeona watu wakiingililia Terry wakisema, so mlikuwa mnataka afanye nini? Tulikuwa tunataka akuwe responsible. Hata Terry alikuwa hapo, hizi pesa zikichangwa, anajua ni pesa ngapi Wakenya walijitolea wakachanga. So Muna Jomo, chukua hiyo pesa, enda ukamalize hiyo nyumba. In fact, nimesikia unatafuta kiti mahali, a member of parliament somewhere, kwenye sijajua ni wapi. I don't know ni wapi unatafuta huko kiti, but Wale wasee wako hilo eneo bunge unaenda kuchaguliwa, wherever it is, ikuwe South Sudanese ama Marakwet sijui, wanaona ile corruption umeanza. Kama unakulia wajane pesa zao, kama unakulia orphans, viwete pesa zao, wakati utapatiwa kiti utaperform kweli? Ama utawaibia, utaiba pesa zote za CDF? Wacha tuweze kucall out. Mtu akifanya mbaya tuseme hapa unafanya mbaya. Mimi sita lamba lamba msee. Nope. Ukikosea mahali mi nakuambililia hapo hapo, hapa umemess. Ukifanya poa, mi nasema umefanya poa, but sitaiongelea sana because kazi yangu ama podcaster, I choose any story that I want to blog. Kitu ingine, when I was away, nimeona my investors wameenda kushikilia Karangu. It is such a nice thing. Najua hata wengi wenu ni wivu inawakulia kaa kunguni. Muko na wivu hadi saa hii mnajiuliza, "Ai, si heri nikuwe Karangu." So kuna mtu niliona, oh, alikuwa anagojea kwao kukufiwe ili achangiwe pesa. Hata wewe omba sana wa kwenu wakufe, tutakuja kuona ukichangiwa pesa na venye utafurahia, si ndivyo? Do the same. Mwache kiherehere, siku hizi mko na upuzi, na hiyo upuzi lazima niwaambie, mfanye venye mtafanya. If you don't like what I say, you walk away. You can watch any content, lakini hutani control chenye unataka nifanye. Tumekuwa tuna follow stupidity sana na tumejaribu kuweka upuzi ikakuwa the standard line. Kuna presenter mahali nilimuona alikuwa kwa national radio akisema, "Unajua Wakenya huwaga wana reciprocate energy." Okay. Karangu amechangia watu wengi, but hakuna mtu hata mmoja. My guys, muangalie hapa, hakuna hata mtu mmoja ambaye alichangiwa nimemuona pale. In fact, anachangianga watu alafu hao ndio wanampiga. It happens. Karangu. Now, wengine huanga wanasaidiwa genuinely. Kupelekwa cancer treatment, kupelekwa wapi? Yeah, I know it. Na saa hii ndio nimekuja kugundua brother ya Karangu alikuwa ICU because walikuwa na deni, hangepelekwa nchi ingine kaa India because hospitali huwezi achiliwa kama hujalipiwa deni. They were struggling to pay that. Karangu, I have so much respect for you. So much respect. I respect you for that. Hiyo kidogo tu ulifanya, hiyo kidogo ulifanya ukasaidia familia yako. God bless you. Maybe haitawahi toka kwa msee mwingine, but mimi Estoni nisema thank you. Kuna wenye ulisaidia. Kwa wenye hawakusaidika na nini, si tunataka kitu na receipt. Unaona kaa venye story ya Muna imekuja na receipt, tunaonyeshwa live live, tunaona Muna ni mkora. Now tunataka mkuja na the same evidence kwa Karangu kutuonyesha yeye ni mkora kivipi. Otherwise yeye alichagua Ruto na Kindiki. Mgojee hii time 2027 mwende mchague mwenye mnataka. See you in the next episode. Bye bye.